Lakini alhasil ni kwamba katika mambo mazuri na tabia njema ni pale mtu utakapokuwa amekufanya ubaya, wewe ukamlipa kwa wema. Alikunyima wewe, wewe mpe. Amekunyima wakati wewe ni muhtaji, unahitajia. Siku akija yeye anahitajia na wewe unacho, mpe. Sawa? Wala usimkumbushe. Wakumbuka wewe siku fulani ulifanya hivi na hivi. Yeye mwenyewe akumbuka. Anakumbuka maadamu ana nafsi, ana dhamira katika moyo wake, dhamiri anayo itamsuta. Na kama ni mtu muungwana atarudi kuwa chini yako kwa ule wema ambao wewe umemfanyia baada ya ubaya. Amekutukana, usimlipize matusi, mwambie maneno mazuri. Kwa nini? Hasa ikiwa wewe umesimama katika makamu ya kuwalingania watu, ile itakapokuwa kufanya hivyo kutawafanya watu waone kwamba ni dhaifu na khawar na woga. Wakati mwingine kuna watu wanatakiwa waambiwe maneno magumu, waghludh alaihim, kila kitu kinawekwa mahala pake. Lakini kikawaida, hasa kwa watu wa kawaida, mtu amekufanyia uadui katika mambo binafsi, sasa wazungumza dini, usitake kulipa, unanielewa? Ukatumia uwanja wa dini ukataka kumlipa mtu katika mambo binafsi, umuru shakhsia. Mtu amekufanyia kitu ambacho si kizuri, sasa usikilete ukafanya kwamba malipo yake wakileta kwenye dini. Sasa ukaanza kutumia mimbar katika kuwakandamiza watu katika mambo binafsi. Usifanye namna hiyo. Wewe lipa kwa wema. Yule alikupiga vita mwaka jana, mwaka juzi, miaka iliyopita, alikutukana, akakufanya hivyo, akakufanya udhia chungu nzima. Kafir, leo amekuja Muislamu. Sasa usitake kulipiza kisasi pale. Amekuja ataka msaada na utarajia kwake yeye Uislamu, msaidie. Pengine Allah akamuongoza kupitia wewe. Haya itaendelea, itaeleza maelezo hapo mbele. Nasema haya kwa sababu wengi katika duat wanafeli hapo. Mtu anataka kuleta umuru shakhsiya, mambo binafsi, ayatumie kulipiza kisasi kupitia nafasi yake ya mimbar alionayo, nafasi yake ya dawa na kusikika kwake katika kuwalipa watu katika mambo binafsi. Samehe, vumilia. Huyu aliyekufanyia uadui kwa ujinga, akakutukana wewe kwenye msimamo wako, kwenye dini yako, kwenye kila kitu chako, kwa sababu yule ujinga aliyokuwa nao au zile shubahati alizokuwa nazo. Sasa jaa al-yawma taiban ila Allah, atakurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hata yale yako aliyokuambia pia pengine kayasahau au ayakumbuka, lakini akajisahulisha au akuomba msamaha. Usimwekee kizuizi kwa sababu ya mambo hayo binafsi. Usifanye hivyo. Pamoja na kwamba duati na walinganizi wengi hawana vifua vya kufanya hivyo, kwamba mimi hilo bwana, hilo mimi siwezi bwana. Kwa nini huwezi? Na dawa inahitaji as-sabru ala al-adha fihi,